Naam, e bwana, hii ni habari ambayo kidogo tunataka kuclear kuhusiana na vitu ambavyo habari ambayo tumeipokea kutoka kwa mhusika mwenyewe, mtu ambaye amepewa hizi, amesambaziwa hizi habari. Bwana, kuna hii tabia ambayo ukipita katika page nyingi tu sasa hivi huko TikTok kumekuwa na huu utaratibu ambao sio wa kistaarabu. Yani sio jambo la kistaarabu watu huko TikTok kuzusha kwamba baadhi ya macelebrity kuwazushia kwamba wamefariki. Yani mambo ya kumzushia mtu ametangulia ahera sio jambo la kistaarabu hata kidogo, lakini hii imeonekana kama vile ni kitu ambacho watu huko TikTok wameona kama vile ndo jinsi ya kukuza page zao, jinsi ya kupata umaarufu, jinsi ya kupata traffic, kuongeza watu yani katika page zao, watazamaji bwana, watu ambao wanafuatilia page zao, followers na vitu vingine kama hivyo. Huko TikTok wameona mbinu rahisi kabisa ya kufanya hivyo ni kuzushia watu kufa, yani hususan hawa macomedian bwana, wamekuwa wakizushiwa sana kwamba wametangulia ahera na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana imeshawakuta watu wengi sana, lakini this time around bwana, hii imemkuta NDARO, na hii ya upande wa NDARO bwana, kiukweli ni jambo ambalo limetrend sana kiasi kwamba NDARO mwenyewe mpaka ameshtuka baada ya kuona mambo yamekuwa hivyo huko TikTok, imekuwa kama vile imetrend kupitiliza. Na pia vile vile kibaya zaidi ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimpigia simu NDARO ili waweze kufahamu kwamba je, ni kweli yuko salama au ni kweli kwamba kitu ambacho kimesambazwa huko TikTok au ni uzushi tu. Kwa hiyo watu walikuwa wanampigia ili wajue kuhusiana na hiyo habari kama ni ya kweli au la, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba NDARO yuko salama salmin, na hii issue hata yeye mwenyewe pia ameiona, na ni moja kati ya vitu sasa hivi sasa vimemboa, vimemchosha, na kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba vimemtisha kidogo, kwa sababu imekuwa sasa huyo mtu amekuwa yuko consistency mno. Amekuwa hakati tamaa, arudi nyuma, kila siku anazidi kutoa habari zaidi kuhusiana na hiyo issue kwamba NDARO amesha tangulia ahera. Umeona bwana, kwa hiyo ni issue ambayo kiudogo NDARO ameona kama vile imeanza kumstress, na ameweka wazi kabisa sasa itabidi huyu mtu bwana, kama vipi inawezekana basi atafutwe ili aache kufanya hivyo. Lakini hiyo pia ni kutokana na kwamba yeye mwenyewe NDARO amekuwa na wasiwasi kwamba huyu mtu anaweza akamdhuru kweli, ili kuhakikisha kwamba habari anayoitoa ni sahihi, yani ya kweli, yani asije akamtoa kweli uhai. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo NDARO mwenyewe ameomba kwamba taasisi husika kama inawezekana basi wakomeshe suala hilo la hawa watu ambao wamekuwa wakimzushia yeye taarifa za vifo. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana kuna ujumbe hapa NDARO yeye mwenyewe amezungumza. Nataka hapo msikilize NDARO, tuko naye ili umsikilize jinsi ambavyo anaelezea hii issue kwake yeye sasa imekuwa changamoto kabisa.
Jamani, napigiwa simu nyingi sana za watu kuconfirm kama kweli nimekufa, mpaka ibidi niliongelee. Hivi huyu miradi yao backup wa TikTok ni nani huyu jamani? Polisi muingilie kati. Huyu jamaa ananiua. Kwa hiyo watu wanavobisha kwamba mimi sijafa, atakuja niue kweli ili wamwamini. Kwa hiyo jamani, sijafa, nipo hai, napumua, ila kuna huyu mjinga. Jamani, watu wa system, watu mnaojua kutrack, nataka mniletee huyu mtu awe chini ya ulinzi at least kidogo niwe na amani. Huyu ataniua kweli ili kutengeneza uhakika, yani sababu yeye hataki kuonekana anatoa taarifa za uongo. Kwa hiyo anaposema nimekufa mnabisha, ataniua kweli, bwana mkubalie tu.
Yeah, so huyu mtu bwana anajiita hivyo, anajiita Millard Ayo Backup, lakini sio Millard Ayo huyu ambaye tunamfahamu. Huyu anajiita backup ni page tu, mtu ameamua kujiita hivyo ili aweze kuaminika na habari zake watu wazizingatie. Umeona bwana. Kwa hiyo ameweka posti sita. Naelewa, ameweka posti sita ambazo zinamhusu NDARO kwamba ametangulia ahera. Posti ya kwanza kabisa ameandika kwamba NDARO na Tunda wamepata ajali mbaya muda huu. Hiyo posti ya kwanza. Alafu kaandika kwamba hali zao ni mbaya sana. Alafu alivyokuwa mbaya Mnyamwezi anaweka mpaka vimoji vya kulialia. Umeona bwana eh? Alafu anatumia ile structure formula ya posters za Millard kabisa. Umeona kwa hapa ameweka picha ya NDARO, ameweka picha ya Tunda na picha ya ajali ya gari. Alafu pia iliyofuata hiyo post by the way ina views 110,000. Alafu posti iliyofuata tena ina views 101,900. Hii yenyewe ni watu kama vile wanashangaa tukio la ajali na kuna gari hapa aina ya Benz imepata ajali kweli. Kwa hiyo Hiyo ni posti nyingine. Posti ya tatu akaweka RIP Ndaro. Hii ndo kanyosha kabisa maelekezo kwamba RIP Ndaro, alafu kaandika pale Ndaro amefariki leo kutokana na ajali. Umeona bwana? Na ajali ameandika ajali. Umeona bwana, hiyo ina views 731,000. Hiyo posti ya tatu. Posti ya nne, baada ya kuona kwamba ni kitu kizuri kwa upande wake yeye ameona kwamba ina manufaa, anapata watu wengi, anapata views nyingi, akaweka tena posti ya nne hapa hashtag Ndaro, alafu akaweka emoji, akaweka picha ya Ndaro, upande wa pili akaweka picha ya mshumaa. Umeona bwana, hapa akaandika Ndaro afariki leo, akamaliza shughuli hiyo. Hiyo ina views 79,000. Ukiachana na hiyo bwana, nyingine hii hapa ameandika kwamba Ndaro afariki leo, na yenyewe pia ina views 232,000, na nyingine tena ina views 24,000, ameandika kwamba RIP Ndaro tutakukumbuka daima. Umeona bwana, huyu jamaa ameandika hivyo. Kwa hiyo mpaka hapo unaelewa kabisa kwamba ni mtu ambaye anatafuta tu maarufu, ameamua tu azushie watu vifo, na ni kitu ambacho Ndaro hajapendezwa nacho, na ameomba mamlaka imsaidie, kwa sababu sasa anaona kama vile huyu jamaa atakuja kumtoa kweli uhai, ili mradi tu habari ambazo amezitoa zionekane ni za kweli. So alikuwa anazungumza hivyo kama masiara, lakini in short ni kwamba inaonyesha kwamba hii issue imemwanoi, imemkera. Umeona bwana? So hapa kuna comments za wadau mbalimbali ambapo Ndaro mwenyewe amesema kwamba huyu jamani atakuja kunitoa kweli uhai jamani, ili watu wamwamini. Okay, hapa kuna mkali wenu amekuja amecomment hapa, ameandika kwamba umekufa kweli bwana. Nimepishana na wewe, umevaa sanda na umepanda na unapamba puani na masikioni. Ameandika hivyo mkali wenu. Lakini ukiachana na mkali wenu bwana, mtu mwingine amesema kwamba bwana, tulia Ndaro, hii ni sehemu yako hii hivi, ile simu yako ulitupaga. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mimi mwenyewe pia aliniua huyu jamaa, ni katili sana jamani. Huyu ni Mr. Mwanya, huyu pia ni comedian, anadai kwamba huyu jamaa alishawahi kumzushiaga na yeye pia habari za vifo. Lakini pia Nifa amekuja hapa amecheka akaandika da, umeona bwana. Haya, mtu mwingine Ndaro akaja hapa akareplay akasema kwamba wamepanga kunimaliza. Haya, mtu mwingine hapa amekuja akasema kwamba bwana dai bwana RIP bro, mimi uniachie hilo tunda. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana pole aisee, mwana anaona kama vile unamchelewesha kwenye foleni kwa tunda, kwa hiyo ameamua kutangulize kimtindo huo. Ya hizo ni comments za wadau mbalimbali baada ya Ndaro kuzungumza kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni. Kwa hiyo hii tabia, labda ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, unazungumzaje hili swala? Hebu tuwekee maoni yako. Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe ili usio unapitwa na update. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.